Karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii. Zuchu na Diamond Platnumz wameweza kukimbia hapa nchini na kuelekea huko Sweden. Zuchu aliweza kuonekana katika posti mbalimbali pamoja na video zikimuonyesha wakiwa ndani ya ndege wakianza safari ya kuelekea huko Sweden kwa ajili ya kwenda kujificha kwa tukio kubwa la Diamond Platnumz, kashfa nzito ambayo kwa sasa imeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii, ni aibu kubwa nchini. Jambo hili limeweza kuingiwa na simanzi, janga kubwa la msanii Diamond Platnumz, na yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao tayari walishakuwepo huko nyumbani kwa P Diddy. Jambo hili ni zito, utaona kabisa kwamba habari kubwa ambayo kwa sasa ina trendi ni ya P Diddy kuweza kuswekwa gerezani kutokana na kesi ambazo zimeendelea kumshikilia, kesi za utumikishaji wa kingono kwa mastaa wenzake. Kumbuke kwamba P Diddy alikutwa na chupa takriban 500, chupa za mafuta ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia kwa mastaa wenzake walipomtembelea hapo nyumbani kwake. Sasa Diamond Platnumz na yeye ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao tayari walishawahi kwenda hapo nyumbani kwa P Diddy na kuweza kukutwa na janga hilo zito ambalo kwa sasa kiukweli limekuwa ni aibu kubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu. Wameweza kuonekana katika video hii wakiwa ndani ya ndege na wakielekea huko Sweden kwa ajili ya kwenda kukaa huko kwa hichi kipindi ambacho kimeweza kuibuka kwa kashfa nzito ya P Diddy kuweza kuwageuza wenzake, mastaa wenzake hao, kuweza kuwafanyia vitendo vya ajabu, vitendo vya kishetani, vitendo vya kinyama na hatimaye kuweza kuwekwa ndani kwa kesi hizo ambazo zimeendelea kumkabili P Diddy huko katika gereza kubwa maarufu nchini Marekani katika jiji la New York. Tayari Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kuonekana katika ndege, ilikuwa ni private jet, wakiwa wanaelekea huko Sweden, na Diamond Platnumz alionekana akiwa ana furaha baada ya kuweza kuliwazwa na mpenzi wake huyo Zuchu ndani ya ndege walipokuwa safiri kuelekea huko Sweden kwa ajili ya mapumziko na kwenda kujificha huko kwa hichi kitimutimu ambacho kimeweza kuibuka katika mitandao ya kijamii, kashfa nzito ya mastaa mbalimbali duniani kote. Hili janga halijamkuta Diamond Platnumz peke yake. Kwa Afrika kuna baadhi ya wasanii wengine kutokea nchini Nigeria kama kina Burna Boy, Wizkid, Davido, hao ni miongoni mwa mastaa na wao pia wapo katika kashfa hii nzito ya P Diddy, kuwepo nyumbani kwa P Diddy, mialiko mbalimbali ambayo walikuwa wakiipata, na huku P Diddy alikuwa akitumia muda huo kwa ajili ya kuweza kutumia mafuta yake hayo ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia kwa mastaa wake ambao walikuwa wakihudhuria hapo nyumbani kwake katika sherehe mbalimbali ambazo P Diddy alikuwa akizifanya, kuweza kualika mastaa hao usiku kucha kuweza kufanya kufuru kubwa katika jumba hilo la kifahari huko nchini Marekani. Zuchu ameweza kumtoa mpenzi wake huyo Diamond Platnumz hapa nchini na kumpeleka huko Sweden kwa ajili ya kwenda kukaa huko mpaka kipindi ambacho kashfa hii nzito itakapomalizika, basi ndivyo watakavyorudi hapa tena nchini kuendelea na mambo mengine, baada tu ya kuweza kutrendi kwa video pamoja na posti mbalimbali ambazo zimeendelea kuonyesha wasanii walioweza kufika hapo nyumbani kwa P Diddy usiku huo kwa ajili ya kuweza kupata mahitaji mbalimbali, na P Diddy hakuwaacha salama, aliweza kuwafanyia vitendo vya kinyama. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Hot TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante.